Tayari klabu ya Simba imeshakwisha kumsainisha kandarasi ya mkataba wa miaka miwili mwamba huyu Leonel Christian Ateba, na tayari baada ya kuwasili Tanzania aliweza kutia kandarasi hiyo kuchezea wa klabu ya Simba. Bana, Simba amefanya malipo ya milioni 523 za Kitanzania kwenda USM Alger kuvunja mkataba wa mwamba huyu. Mapema kama kawaida atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Simba na hii ni confirmed. Bana, naitwa Jameson Paul hapa. Bila shaka kuwa na mimi hapa nikupatie baadhi ya information. Katika kikosi bana cha USM Alger ambapo mwamba alikuwepo huyu Leonel Ateba. Pale katika kikosi hicho kuna miamba miwili pale. Miamba miwili hatari sana. Pale kuna mwamba mmoja anafahamika kama Abdoulaye Kanu. Huyu ni raia wa Mali mwenye umri wa miaka 24. Pia mwingine ni striker Leonel Ateba, raia wa Kameruni. Sasa kocha wa klabu hili anafahamika kama Maalol. Ilikuwa ni lazima watumie wote katika kikosi chake ili moyo wake uridhike kabisa, inabidi aweze kuwatumia wote hawa hatari sana. Basi kwa kuwa Leonel Ateba ana uwezo wa kucheza kama winga, alikuwa akimtumia eneo hilo na Abdoulaye Kanu akibaki kama striker wa kati, na hapa mpango wake wa kuwatumia wote hawa ulikuwa unatimia mapema kabisa. E bwana, katika eneo hilo ukitazama namba za Ateba katika mechi 20 za michezo amehusika katika mabao 13 na assist 10 na mabao 3. Kumbuka USM Alger walimsajili Ateba Januari 2024 akitokea katika klabu ya Dynamo Douala kule kwa Kameruni, ambapo hadi anaondoka dirisha hilo dogo alikuwa akacheza mechi 10 na goli 7. Lakini kwa sasa klabu ya USM Alger bana wanafanya biashara ngumu sana, kwa sababu wao wenyewe walikuwa hawapendi kumuuza mchezaji huyu. Hata ukijaribu kutazama katika posti nyingi za baadhi ya taarifa hizi kutoka kwa wachambuzi wa soka kadha wa kadha, baadhi ya posti nyingi ulikuwa unaona raia wa USM Alger, raia wa huko walikuwa wakizungumza, mashabiki wa USM Alger wakipinga sana, wakikataza timu yao isiuze mchezaji huyu kutokana na namna ambavyo amekuwa na mchango mkubwa. Lakini kitu ambacho wamekifanya ni kwa ajili sababu ya pesa, wameweza kumuuza ili kusudi waweze kupata pesa, na mara tu baada ya kupata hizo pesa waliweza kuingia katika klabu ya Kaizer Chiefs kuweza kusaka baadhi ya nyota pia, kwa sababu wamepata pesa. Kwa hivyo kwa sasa Mwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao atakuwepo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi akifanya makubwa katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Bila shaka huu ni moja kati ya usajili mzuri sana kwa wana Simba. Kikubwa tu siwezi nikazungumza mambo mengi sana kwamba nimsifie sana huyu mwamba, kwa sababu soka la Tanzania bana huwezi ukalielewa. Mwamba anaweza kaja na ujua kila kitu na vitu vingi sana, ila soka likamkataa. Pia anaweza kwenda katika klabu nyingine pia mambo yakawa vizuri, hususan nje ya soka la Tanzania mambo yanakuwa vizuri. Ila sasa ukija kwa wachezaji hawa, kikubwa ni naomba mashabiki wa Simba wamuombee bana, wamuombee bana, wamuombee sana. Kama wewe ni shabiki ya Simba, muombee huyu mwamba aje afanye makubwa sana ili kusudi Simba iweze kuwa vizuri bana. Naitwa Jameson Post na la ziada leo, bila shaka tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.